Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, nafikiri watumishi watanitafutia hilo andiko. Nataka, ndio maana unaona sisomi maandiko mengi, nayaelezea tu, lengo niende na muda vizuri nifike mahali. Katika hatua ya wana wa Israeli, Mungu aliamua kuinua vipawa njiani. Musa ndio alikuwa kiongozi anayeongoza kanisa la watu milioni 2 kwenda milioni 3 mpaka 4. Ni mtu amepewa kanisa la jangwani, kulitoa Misri kwenda nchi ya ahadi, kanisa kubwa duniani haijawahi kutokea. Wakati anaenda, Mungu akaona watu wana matatizo yao, watu wanagombana, watu wanafanya nini. Wakati wamepiga kambi, walikuwa wanatembea, wanafika mahali wanapiga kambi. Kwa hiyo mtumishi wao, kiongozi wao lazima akae, watu wamletee matatizo, matatizo, matatizo. Anaamua asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo anachoka, hawezi kula, hawezi kupumzika, hawezi kufaidi familia yake. Mwisho Mungu akaja akamshauri kupitia mkwe wake, akamwambia jambo hili litakuumiza, chagua watu. Ndipo Mungu alipothibitisha, akachagua watu ambao wakawekewa vipawa, maongozi, masaidiano, wakainuliwa. Wakati wanainuliwa kulikuwa na ishara, ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Amina. Ambao Agano la Kale watu walikuwa hawajazwi na Roho Mtakatifu. Agano la Kale walikuwa wanajazwa makuhani, nabii na baadhi ya wafalme kama Daudi. Lakini naona kwenye msafara ule watu walijazwa na Roho Mtakatifu walipopewa uongozi. Sasa wakati wamejazwa, wale wengine waliochaguliwa 70, wengine unajua, wengine ni wazembe tu, wengine ni asili zao, wako nyuma. Wameambiwa kusanyanikeni huku, hawajaja. Lakini Mungu amewachagua. Wakiwa kule kule kambini, Roho Mtakatifu akashuka juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Mtu mmoja anaitwa Joshua, amejaa wivu wa shetani, anakimbia. Ukiona jambo likitokea kidogo, mtu mwepesi kusambaza maneno, mwangalie sana huyo mtu. Iwe ni kanisani wa mama, iwe ni binti, iwe ni kijana, iwe ni mama, hata kama ni mama mchungaji. Ukiona pipi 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 pipi, mwangalie sana huyo mtu. Msipomwombea ataharibu kanisa. Maana akiona kakitu kidogo hakainacho huku, hakatafakari. Joshua naye akaenda akamwambia Musa. Yaani ameenda moja kwa moja kwenda kuwashtaki. Akamwambia Bwana, kuna watu wamebaki sijui Medadi na nani wako kule kambini, nao wananena kwa lugha. Si ni wale ambao Mungu aliwachagua? Lakini wazuie. Wazuie mzee. Hawafai hao, wazuie. Yaani yeye anataka watu wachaguliwe wa sura sura yake. Anayetaka yeye. Makundi anayetaka yeye, anataka utembee na watu wako namna fulani. Anasema wazuie. Musa akamwambia hivi, wewe ni mjinga bwana. Mimi ninatamani Mungu angejaza Waisraeli wote roho wake ili wafanye kazi yake. Ukiona mtu mwenye wivu usikae naye karibu, hata kama ni mzuri kama jogoo. Maana jogoo mzee anakuamsha usiku, yeye ana ratiba yake. Gogorilo go! Unaamka unaanza kujiandaa. Zamani ilikuwa hakuna saa. Ilikuwa hakuna saa, ilikuwa hakuna majira ya nini, hakuna TV. Mungu akakuwekea saa moja tu ya jogoo. Akaitumia hata wakati wa Yesu. Akamwambia Petro, mapito yanakuja Bwana, lakini napaswa kushinda. Akasema hamna hapa. Hapa mimi niko nganga. Niambia wewe ndio wa kwanza kunikana. Kabla jogoo hajawika. Ilikuwa ni saa ya Mungu. Kwa hiyo wewe ukikaa nyumbani ukiona jogoo wewe mheshimu. Haleluya. Maana Mungu alitumia tangu Agano la Kale. Jogoo wa kwanza akiwika utaona baada ya muda ananyamaza, kuna kuwa kimya. Akija kuwika mfululizo mfululizo ujue kuna kucha. Haleluya. Sasa Joshua akaona wivu.
Lakini Musa hakukawizia, akamjibu pale pale. Ukiona mtu ana chuki, ana wivu, mjibu pale pale. Mwambie hii kitu sio nzuri, hata kama atajisikia vibaya, mwambie sio nzuri. Maana ukimeza hiyo roho ni mbaya. Ndugu zangu, nataka niseme hivi. Wivu unaua. Unaua maagano mengi ya watumishi wa Mungu. Mungu anafanyaga agano na watu kama alivyofanya na Ibrahimu, kama alivyofanya na Daudi. Wivu. Wivu unapokaa ndani ya mtu ama ndani ya mshirika, ndani ya mtumishi, kazi yake unaharibu vipawa, unaharibu karama na huduma pia. Lakini wivu usipokaa ndani ya mtu, wivu usipokaa ndani ya mtu, au kama ni mchungaji, kama ni mama kiongozi, kama ni kiongozi wa wamama, kanisa hilo utaona litazaa vipawa, karama, huduma, na zitalelewa, zitatiwa moyo, kila mtu ataona yuko sahihi kumtumikia Mungu. Lakini wivu ukiwepo, unabaguaga kana kwamba kina fulani ndio wenye Mungu, ndio wanaofaa kusikilizwa na Mungu. Wivu. Wivu ni mbaya. Haleluya. Wivu ni nini ndugu zangu? Wivu unaua kimwili na kiroho. Mahali penye wivu, matokeo, mtu aliye na wivu, nisikilize. Mahali penye wivu, andika, mahali penye wivu pana faraka. Pana nini ndugu zangu? Utaona wanaleta faraka. Pahali penye wivu, namba 2, pana uzushi. Utaona mambo yanazushwa, hata hujui yametoka wapi na yanakuwa na nguvu kweli. Mahali penye wivu pana fitina, watu kufitinisha na wanafitinishana. Kufitinishana, si unanielewa eh? Unamchongea mwenzako hivi, hajasema, hujamuona, ukimwangalia atasema huyu itakuwa hivi, itakuwa hivi. Huyu alikuwa na fulani, huyu nilimkuta baa. Wivu. Wakati hata hajakuona baa, alikuona tu mazingira unapita hapo, akwambia huyu alikuwa baa. Mtu mmoja aliinukaga na mimi wakati na Mungu anatusaidia kwenye huduma. Alafu ni ndugu kabisa. Akainuka, anawaambia watu, yani anawaambia kwa msisitizo. Anawaambia mnamuona huyu Sumbe kwenye baa ile pale, ile baa pale Kibaoni, ile KB, Nendeni jioni mnamkuta anakula nyama, anakunywa bia. Eti mchungaji, mchungaji gani? Huyu ni mchungaji. Nendeni. Alafu akiangalia ni ndugu, wanaamini. Kama nawabishia si muende. Jioni anzia saa 1, saa 1:30 giza giza. Utamkuta pale kwenye vile viti virefu. Anaangalia kaunta hivi. Anakunywa bia, analetewa na nyama anakula. Anawadanganya watu eti sadaka sadaka. Wapi mwizi huyo? Nani ndugu? Mke wangu aliposikia karibu akapigana naye. Akakasirika akasema mimi naenda, mimi naenda. Kaambia usiende, unaenda kupigana nini? Ukipigana ndio anaacha. Mwambie mwacha akolezee ili watu wanichunguze vizuri. Unajua watu wakikolezea chumvi ndio watakujua wewe ni nani. Kama hakuna matukio nani atakufuatilia? Wacha saa ingine watu wazushe mambo ndipo watajua mama fulani kwani ni nani. Watafunga safari kujua mama fulani kwani ni nani? Kwani ni nani fulani? Hebu tumuone huyu mtu anayesingizia ni nani? Wakija wakaona, kumbe ni mtu wa Mungu, kumbe ni uongo. Mungu anakuinua juu zaidi. Kwa hiyo wivu unagonganishaga watu kuleta fitina. Wivu, mahali penye wivu panaleta chuki, watu kuchukiana. Wivu unaleta chuki, ndugu zangu, watu wanachukiana. Wivu unazaa vitu vingi vibaya.
Kanisa ambalo lina roho ya wivu ndani, iwe ni wachungaji, iwe ni wazee wa kanisa, iwe ni mashemasi, iwe ni washirika, kanisa lile likiwa na watu wenye wivu, nataka nikwambie halitasogea. Maana ni shetani mwenyewe amelikalia. Wivu. Ukiona mwenzako hata amepata kitu fulani, amepata pataje? Roho yako inaugua, inachoma. Badala ufurahi. Mbona mimi nikiona kitu cha mtu nafurahi jamani? Yaani hata nikikuona umevaa vizuri, yaani nasikia sema say, yaani Mungu akubariki kabisa. Kwani natamani ufanikiwe. Ndio roho ya Mungu. Sasa wote tukiwa maskini hamfanikiwi yeyote, nani atamsaidia mwenzake? Wanataka ubaki mwenyewe kama kijogoo. Kijogoo naye bwana, huyo ni wa kuchinja tu. Yaani ukiona mtu ana wivu na anaharibu, bora umtoe yeye hata kama ni kwa gharama. Halo, wewe nenda zako bwana. Wewe nenda, tutakutana huko. Kama ni mbinguni basi nenda. Mungu hajakuunganisha na hii madhabahu. Nenda kabisa. Wivu. Ngoja nikwambie. Nataka nikwambie. Ukifanya kazi na mtu mwenye wivu, hautakaa ufanikiwe. Bora ufanye mwenyewe. Fanya kazi na mtu mwenye wivu, hautakaa ufanikiwe. Kuna mtu nilinuaga shamba eka 2 na yeye, ndio mwanzo kabisa hapa Arusha. Tulikuwa naye kanisani. Walikuwa watu wazuri, tulikokuwa chini wanatusaidia 2000, 5000. Na wakati mnawaambia maono, nawaambia Mungu anaenda kunibariki, alafu siku moja ngambia mimi ndio Mungu atanibariki zaidi na nyie mtafuata nyuma. Kwa nini? Kwa sababu iwe niwe kielelezo. Si ndio? Niwe kielelezo. Na Mungu alinieleza kabisa. Kwa sababu umedumu kwa uaminifu na unawaambia watu wangu kweli. Mimi sisimami bila Mungu kuniambia jambo. Siwezi nikakuhubiria maneno yangu kwa sababu mbingu sio ya kwangu. Alafu miaka yangu inahesabika. Inahesabika. Si ndio? Kwani mimi nitakaa miaka 200 duniani? Wewe utakaa zaidi ya miaka 200 jumlisha na hiyo ulionayo? Sitaondoka. Kwa hiyo kila mtu anatumika kwa kizazi chake kadri Mungu anavyosaidia. Sasa nikamwambia mimi Mungu atanibariki hata kama sasa hamna, lakini nimebarikiwa kwenye ulimwengu wa roho na sasa zitatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Watu wanaitikia amen, amen, amen. Saa hiyo wananisaidia 2000, wananisaidia lifti, wananisaidia hivi, wananisaidia hivi, wananisaidia chakula. Wananipenda kweli. Mungu alipoanza kunibariki, yero. Ngoja nikwambie kweli. We anza kubarikiwa ndio utajua mioyo ya watu. Ukiwa hapa chini hutaijua. Ngoja nivue koti niseme vizuri. Nilipoanza kubarikiwa wakaanza kusema, ala, mbona ni kweli? Niko nao. Ni watakatifu. Tukanunua eka 2, wakanishawishi wao. Nikamwambia mimi sina pesa sasa hivi. Kila eka ilikuwa inauzwa milioni 10 10 kipindi hicho. Sio mbali hapo. Tukaongea na mke wangu, sasa akiba tuliyokuwa nayo, wao ndio wakatujazia pesa. Wakasema hizi mwingine mtalipa polepole. Nikamwambia asante sana. Tukaenda kuandikishana mkataba pale mjini kwa advocate. Kwa hiyo tukanunua jumla ya eka 2 ziko pamoja. Lakini tukaweka mpaka kwamba mimi nitalima huku na yeye alime huku. Tukaanza. Tuna furaha, tuna furaha. Nikaanza kurudisha hela za watu mpaka nikamaliza. Sijui alifikiri ndashindwa. Wakaona uaminifu wangu. Baada ya muda wakaanza wivu. He, he. Nikaanza kujenga nyumba. He, he. Wanamwambia mama, angalia mume wako asije akapoa. Maana sasa anaanza kupata pata hela, asije akapoa. Sisi tumeacha dini zetu tukamfuata yeye, sije tukapoa, alafu tukapata shida hapa. Mama akamwambia atapoaje? Wivu kaanza. Kuna watu ambao ukiwa kanisani wao wamewekwa hapo juu na Mungu amewabariki kabisa hapo juu.
Hawataki mtu mwingine naye afikie kiwango chao. Wanataka wengine wawe chini tu, wawe na sauti wanatoa toa hata vya 2000, vya 5000, vinjugu. Ukianza kwenda hapo usimame nao na wao kama angalau unaharibu taratibu. Mimi nikamwambia hapana, hapa kila mtu atabarikiwa sawa sawa na Mungu anavyotaka. Uzuri mimi sinaga aibu. Mimi hamna. Hii imeshaondoka. Walinigonga gonga, nilikuwaga na aibu hata kukuangalia hivi naona aibu. Lakini kugongwa kukanishughulikia nikakaa vizuri. Na we kaa vizuri. Unagongwa mpaka namwambia Mungu, unajua naogopa watu. Unajua baba, unajua wananionea. Mungu ndio akazidisha, nagongwa huku, nagongwa huku, nagongwa. Sasa ukiona unataka kufa unafanyaje? Naambia hamna bwana. Na mimi nimo. Na mimi nimo. Acha mchezo bwana. Walipoona nabarikiwa naanza kuwazidi, wakaanza kusema unaona? Oh, hey, mambo mengi, mambo mengi. Unajua mambo mengi, haraka haraka na katani ya Tanga, mambo mengi, mambo mengi. Tunakuombea lakini tunaona mambo mengi. Ha? Mwisho wakasema wakaondoka. Mungu akaniambia hivi, wivu. Wamekataa kujinyenyekesha. Waliona wao ndio wako juu. Ndio maana nakubariki haraka ili wajue mimi Mungu, hayo niliyosema tangu mwanzo niko pamoja na wewe. Najua nilichofanya, wakaondoka kana kwamba wananitishia. Mungu ananiambia hivi, hata kazi ukifanya nao, kazi zako hazitakuwa baraka. Maana waliponunua eneo pamoja nao, umeunganishwa nao. Kwa hiyo wao wana wivu, na hiyo wivu inaanza kukupiga baraka zako. Jitenganishe nao. Nikatafuta mtu, nikamwambia gagawe hilo shamba. Yeye akichukua magharibi, mimi nachukua upande wa kusini. Yeye akichukua kusini, mimi nachukua upande wa magharibi. Saa ya kubarikiwa sifikiri mchezo, watu hawataki kabisa. Ndio maana ngoja nikwambie, watu wenye wivu wako tayari kuua mtu ili yeye abarikiwe. Umenielewa kinasema? Wewe hujaonaga kwenye mashirika, kwenye wapi mahali watu wanauana kwa sababu ya wivu ili afanikiwe. Asikiaye na afahamu. Wivu ni roho kamili ya shetani. Nikaikataa. Wakipoondoka wakaanza kushawishi na watu wengine, na basi nashawishi na watu tu, tulileta watu wengi. Nikaambia chukua wote kama ni wa kwako, lakini wale waliokuwa wa Yesu watabaki. Wakaondoka. Alafu siku hiyo kanisa lililobaki, nikawaambia ndugu zangu, mimi nimepakwa mafuta ya Ibrahim. Mungu alinitokea akaniambia nakupa agano la Ibrahim, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Na wale ambao watakuwazia mema hata kama ni sirini nitawabariki. Wale wanaokupinga hata kama ni sirini wataharibikiwa. Nikaambia Mungu, kaa mbinguni usije duniani, nisaidie huko huko. Wanafikiri kutoka chini unafikiri ni rahisi? Utasemwa kila lugha. Na mimi nimekataa, nikamwambia waseme yote ndio napanda madaraja. Hebu niambie, kwani wewe leo utarudi kwa bibi yako, kwa mama mzazi kwenda kulelewa huko? Sinaona watoto. Komaa kama kiazi cha Burundi. Simama ujijue. Mpende Mungu kutoka kwenye moyo wako. Wacha watu wanapokuonea wivu, wewe usiwaonee wivu. Wao walipoondoka nikawaambia kanisa, mnajua nina agano hili. Nikawaeleza kila kitu. Kila kitu Mungu alichoniambia. Nikamwambia ili mnifahamu. Kutoka hapo nikamwambia sasa nawaombea. Mungu alishuka. Nikawawekea mikono. Mimi siangaliagi nachoka, mradi Mungu ameniruhusu. Mzee najitupia kama dhabihu, kama sadaka. Nikawaombea watu, nikawaombea. Leo watu wengine hapa wana makampuni, leo watu wamebarikiwa, leo watu wana miji yao. Leo sema amina kama unanielewa kitu nasema. Biblia inasema mna walimu 10,000 lakini hamna baba wengi. Baba wanaandaliwagwa na mbingu.
Na wanapingagwa kweli. Lakini uzuri moja, wale wenye agano, unapopinga wengine wale ndio kila mtu anasema I love you, nakupenda daddy. Wewe utaona kwenye matokeo kama moyo wako umekaa hapo utaona tu. Kama umekaa kinyume utashuka tu pole pole. Bora ukae na baba ambaye unajua ni mbea kama wewe, huenda ukaibaiba ukafanya nini, lakini ukakaa kwa mtakatifu ambaye amejijua na agano la Mungu, sikiliza, utapoteza muda hapo. Lakini kama umeamua na wewe ukasema litakalokuwa, kama ni nyeusi ni nyembamba, ni nyeusi ni nyeupe, maadamu ni Mungu na mimi nakaa hapa, nataka nikwambie hivi, utastawi katikati ya wabaya. Utastawi. Kwa nini usistawi bwana? Wewe wacha mambo yako bwana. Mimi nimemhakikisha Mungu bwana. Kwa hiyo usiwe na wivu. Watu wengi wameua watu kwa sababu ya wivu. Kaini aliua mtu kwa sababu ya wivu. Watu leo wanaenda kwa waganga, wanatumia majini kuua wengine sababu ya wivu, ili wao wapate nafasi fulani wafanikiwe. Watumishi wengi leo wana wivu wanapoona hata mtumishi mwingine ana neema fulani, badala kunyenyekea chini ya miguu yao, wamnyenyekee na Mungu. Mungu awapae watu vipawa na huduma na karama na baraka. Hawanyenyekei, wao ni wivu, wana asili ya adui. Wivu. Ukiona makundi ni kwa sababu ya wivu. Ukiona watu wanagawanyika ni wivu. Wamama, naomba msiwe na wivu na mtabarikiwa sana. Maana wivu unafungaga baraka za watu wengi. Haleluya. Wivu unafanyaje? Ngoja nikwambie, baraka za Mungu zinakaga kwenye moyo wa mtu. Umenipata kitu nimesema? Baraka za Mungu zinakaa kwenye moyo wa mtu. Mungu anaposema nitakubariki uingiapo na utokapo, anabariki wapi? Moyo wa mtu. Na Mungu anasemaje kwenye moyo? Anasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwani ndani ya moyo ndiko zitokazo chemichemi za uzima, sio za magonjwa, sio za faraka. Ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Na Yohana 17 mstari wa 3 anasema hivi, Yohana 17 mstari wa 3 anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa anaposema ndiko zitokazo chemichemi za uzima, Mungu anapoleta maono analetaga wapi? Kwenye moyo wako. Ndio maana ukiamka unaelezea kitu ambacho kilikuja kwenye moyo wako, unakiandika. Unaona baadhi ya watumishi kama akina mzee Isaka wamezeeka, wanangojea saa ya kwenda mbinguni, wameshiba siku, wanawahusia watoto wao. Anamwambia Esau, mwanangu, nenda katafute mawindo mazuri unitengenezee kile chakula nikipendacho mwanangu, maana nakijua, na roho yangu ije kula nishibe nifurahi, ili roho yangu ikubariki. Maanake hamishe mbaraka, kipawa, agano ambalo Mungu alimpa, alihamishie kwa mtoto wake. Halihamishiwi wakati mtu amekasirika, na hamishiwi wakati mtu amefurahia. Sema amina kama unanielewa. Siku moja nimewaambia kanisani, ninyi msiponibariki agano langu haliwezi kuja kwenu la baraka. Wao unatoa fungu la 10, nikamwambia ndio natoa fungu la 10, hata mimi natoa fungu la 10. Ukitoa fungu la 10 unampa nani? Unampa Mungu, haumpi Sumbe. Lakini kuna sadaka ambazo Mungu anaruhusu kwa ajili ya baraka. Asema ukimpa mtumishi ngaa kikombe cha maji, na yeye baraka zake zitakufuata. Nikamwambia nyie mnatoaga fungu la 10, mnapotoa mnampa Mungu, na Mungu ndio anaweza akasababisha akanipa yeye Mungu, sio ninyi. Nyie mmempa Mungu, Mungu anachagua atampa mtumishi wake, lakini ninyi hamjanipa mimi kama chombo. Nataka nikwambie, ukigundua hiyo siri ukambariki mtumishi wa Mungu kama ana agano, baraka zile zitakuja kwa haraka. Haleluya, sema amina. Maana sadaka unayotoa unampa Mungu, ndio maana zinaombewa. Haleluya. Wangapi wameelewa? Lakini wenye wivu hawezi kufanya hivyo. Asema yeye anavyo.
Na mimi nataka kuuliza, kwani Mungu anayeagiza yeye hana? Yeye anayo mpaka wewe, amekuumba wewe, ana madini, ana nchi, ana milima, ana bahari, ana kila kitu. Lakini anakuambia usiniibie zaka na dhabihu. Maana yake ni mbona ana kila kitu? Maana yake anataka kupima unaweza kushika sheria yake au la, ndipo atembee na mwanadamu. Punga mkono wako namna hii. Sasa wengine wakagoma. Mungu ananiambia nitakubariki. Mungu akanisaidia. Akanisaidia. Na mimi nataka nikwambie Mungu yule aliyeniita leo niko Grace na kanisa linapanuka wa mama namna hii. Nataka nikwambie miaka 5 ijayo eneo hili halitatutosha. Makanisa yenu hayatatosha. Ndipo watajua watendakazi ambao wanafanya kazi chini ya makao makuu, wachungaji wenye nia njema wasio na usaliti, utaona watapanuka huduma zao. Wale wanaowatia moyo wa mama utapanuka. Makanisa yatavunjwa na kuongezeka, yatavunjwa na kusogezwa. Kwa nini? Roho za watu zitakuja. Kwa sababu wewe unapokwenda, wakati ambao tumejifunza mambo haya yakondoka ndani mwako, unakwenda kujenga msingi mzuri ndani ya kanisa, ndani ya wamama, ndani ya vijana. Kutoka hapo nataka nikwambie hata mchungaji kazi yake inakuwa ni rahisi. Akiomba tu kidogo mbingu zinafunguka, maana hakuna upinzani. Kutoka hapo Mungu anawatumia, na Mungu anapowatumia unaenda kufanya kazi. Unapofanya kazi Mungu anakubariki. Anapokubariki, sikiliza, anapokubariki unakwenda kanisani, hauendi mikono mitupu, mnakwenda na baraka. Kutoka hapo si tu nyie mnabarikiwa na mchungaji anabarikiwa, kanisa linakuwa na furaha, linakuwa na ushindi. Sema amina kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Ndiyo, moyo wako usiwe na wivu. Haleluya. Maana moyo wenye wivu unafitinisha watu wengine. Ndio maana unaona hata mabinti wasipoangalia, wanapokuwa na wivu wanagombania kijana, wako tayari hata kupeana sumu. Hujasikiaga hivyo vitu? Wivu. Kwani bora nimkose, bora tukose wote. Anatoa sumu. Wivu. Roho kamili ya shetani inavyoua vipawa, inavyoua maono, inavyoua utu wa mtu. Ukiona kipimo kipi Sumbe? Ukiona mtu anafanikiwa alafu anatangaza sema Mungu amenibariki, anashuhudia kanisani, roho yako isipofurahi ujue una shida. Ujue una nini? Hata kama husemi. Unajua roho ya wivu sio lazima iseme. Roho ya wivu inakaa ndani kwa ndani. Huo unaongea au huongei, roho ya wivu inakaa ndani. Ndio inaharibugi vipawa vya Mungu, inaharibu vipaji vya Mungu, inaharibu sauti ya Mungu, inaharibu maagano ya Mungu, maana inajificha ndani kwa ndani. Kimgusa, sina neno, sina, ana wivu, amechukia ndani. Kwa nini yeye? Kwa nini siwe mimi? Kwa nini? Kama trekta ya shambani imekosa oili. Naomba usiwe na wivu. Watu wote nimesema wenye wivu, hata ukifanya nao kazi hutaweza kuvuka. Ukigundua mtu ana wivu, usifanye naye kazi, hautavuka. Ukifanya mtu hana wivu, ukafanya huduma na mtu hana wivu, ukafanya biashara na mtu hana wivu, hata kama ni mtaji wako ni mdogo, mtakwenda. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana.